Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, inawezekana ni mtu ambaye unahitaji kujifunza kuwa nyota, kuwa mtu mkuu, kuwa mtu ambaye atafanikiwa sana na kirahisi hapa duniani. Na maandiko matakatifu ukiyafuatilia kwenye kitabu cha Mithali kinasema mdomo wako ndo mafanikio yako. Kusoma Mithali sura ya 18 mstari wa 20-21 inasema hivi kwamba kifo na uzima huwa katika ulimi, lakini pia anasema hivi kwamba utakula matunda ya mdomo wako. Kwa hiyo watu wengi hatutumii midomo yetu kwa ajili ya kupata mambo makubwa, ndio maana mpaka leo tumekuwa watu wa kawaida hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu utakazozitumia ili kubook session yako ya kuongea kwa mara ya kwanza. Unataka kuongea na ulipwe na watu. Je, umechoka kuongea tu hauingizi pesa? Nataka leo nikufundishe unawezaje kuongea lakini ukatengeneza pesa. Na inawezekana ni mara ya kwanza. Sasa kama we ni mwongeaji wa kwanza, public speaker mpya, sasa utumieje mbinu hiyo ya public speaking au kipawa hicho cha public speaking ili kikutengenezee pesa, watu wakubuki, uongee na wakulipe. Sasa nataka nikufundishe vitu vya msingi. Kitu cha kwanza, hakikisha unaanza na matukio ya mitaani au local, kwa sababu huwezi ukaongea public mbele ya kadamnasi, labda ni sherehe fulani au kuna sherehe au event fulani kubwa sana, kabla kupata ujuzi wa kuongea hata na local people. Sasa unaweza upate zile local ceremonies au labda kuna birthday parties, kuna vitu mbalimbali ambavyo ni vidogo tu, unaweza kujifunzia huko kuwa public speaker kwenye local events. Hizo zitaweza kukusaidia ili ubuild ile confidence, lakini pia kukupa ujuzi zaidi na kukutengenezea connection. Kwa sababu ukianzia kule chini, ina maana moja kwa moja utaweza kujikuta inakusaidia watu kukutangaza wenyewe. Lakini kitu cha pili, avoid cold calling. Kupiga kimya kimya. Unatafuta watu, unawapigia simu na hawakujui. Wewe nikwambie, ili mtu aweze kukutumia kuwa public speaker sehemu, lazima awe alishawahi kukuona sehemu, anakuita, anakukaribisha. Sasa unachotakiwa ni kutoanza kuwapigia watu, labda unachukua watu kimya kimya unawapigia, basi nisaidie kuongea, nipe fursa ya kuongea, au nipe fursa ya kusherehesha, sio nipe fursa. Hiyo haitokusaidia kwa sababu wewe watu hawakujui na bado wewe ni mgeni. Kumbuka, wageni hawatoweza kukuajiri kwa sababu hawaamini katika uwezo wako na hauna uzoefu, hauna network, haujawahi kuonesha kitu chochote mbele za watu na hauna ujuzi wowote juu ya wale watu. Sasa ili kuepuka ile hali ya kuwa nervous au ya kuwa na kigugumizi kipindi unaongea, hakikisha kwanza unatengeneza connection na watu vizuri tu, unajifunza public speaking courses. Hiyo itakusaidia. Jifunze kuongea mbele za marafiki, mbele za wafanyakazi wenzako, mbele za familia, hata share ile speech yako. Hapo ndipo itakuwa ni roadmap au ni tuseme ni kama ramani ya kuweza kusaidia kuelekea kuja kuwa mtu mkuu na mwongeaji mkuu na nguli hapa duniani. Lakini kitu cha tatu cha msingi, hakikisha unahusika kwenye networking engagement. Ikiwa na maana gani? Jifunze, usijifungie rafiki yangu. Kuna event inahusisha waongeaji mbalimbali na wewe ingia, utajifunza technique. Anza kuingia kwenye magrupu ya watu ambao na wao ni motivation speakers. Anza kujifunza. Anza kujifunza online wale motivation speakers wanaongeaje, wanatumia mbinu gani, wanafanya vitu gani vya msingi ambavyo vimewafanya leo wameweza kumanage kuwa waongeaji wakubwa duniani. Fanya hicho kitu. Lakini kitu cha nne, lazima uwe na matarajio ambayo yako wazi. Unahitaji kufanya nini? Kwa sababu hutoweza kufika kule ambako hujui unaelekea wapi. Ukiwa na matarajio makubwa, utaweza ku make sure unaunda vitu, unatafuta ujuzi, unaandaa network na unafanya mazoezi makubwa zaidi ili uelekee. Je, unataka kuwa mwongeaji wa mtaa?
au wa kiwilaya au wa kimkoa au wa kitaifa au wa kimataifa. Kwa hiyo na ujuzi wako pia unapokuwa unautafuta, lazima uwe unaenda na matarajio yao kwa wewe unataka kuwa mtu gani. Lakini baada ya hapo, ningependa sasa hakikisha unaanza kufanyia kazi kile kitu ambacho umekisoma. Watu wengi hapa duniani, kwa nini hatupati matokeo? Ni kwa sababu tunajifunza lakini hatufanyii kazi kile kitu tunachojifunza. Tunapojifunza tusifanyie kazi tulichojifunza, tulikuwa tunapoteza muda. Kwa sababu vitu tunapokuwa navyo kichwani na vifanyi kazi hapa duniani, ina maana tunakuwa ni kama tumebeba takataka. Watu waliofanikiwa ni wale watu wanapojifunza wakafanyia kazi kile walichojifunza. Na ukiwa ni mtu wa vile, ina maana kuna possibility ya kuweza kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu anasema imani pasipo na matendo, hiyo imani imekufa. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Nataka usiache kututafuta kama unahitaji vitabu. Nataka usiache kututafuta kama unahitaji ushauri, lakini pia usiache kutuma maombi 12 ili Mungu akusaidie. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching in Jesus name. Amen. Shalom.